Edward Lowassa, na leo ndio siku ya mwisho kabisa katika nyumba yake hii na familia yake, kwa sababu baada ya leo mwili utaenda kulala pale katika hospitali ya Lugalo na kisha kesho kusafirishwa kuelekea huko Arusha. Kwa hiyo ndivyo anavyoaga mitaa yake hii ya Masaki. Pengine ilizoeleka jioni kipindi hiko yupo na afya njema, akipita maeneo haya kufanya mazoezi, kusalimia ndugu na jamaa, lakini kuangalia tu mandhari. Leo hii ni historia nyingine tena, sio vile vilivyozoeleka, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na tunasema Mungu amempenda zaidi, hata kama Watanzania na wale ambao wanamfahamu walimpenda vile vile. Karibu sana mtazamaji wa TBC1. Mimi ni Halid Gangana, tupo tayari kabisa na timu nzima ambayo tupo huku katika msafara huu, ikiwa ni siku ya tano ya maombolezo katika taifa hili, msiba huu wa kitaifa, na ndio siku ile ya mwisho kwa maombolezo. Lakini shughuli hizi za mazishi zitafanyika mpaka pale atakapotokea maziko tarehe 17 ya Februari, yani siku ya Jumamosi. Leo ni siku ya tano shughuli hizi, siku ya tano ya maombolezo, lakini shughuli za mazishi zinaendelea, na leo tunaelekea kanisani, kanisa la Azania Front KKKT, kanisa ambalo amekuwa akienda kusali kipindi hiko yungali hai, lakini leo anaenda kufanyiwa ibada yake ya mwisho. Ndugu na jamaa vile vile wapo kwenye msafara huu, lakini maafisa wa jeshi na baadhi ya viongozi wa serikali wakihakikisha kwamba msafara unaendelea, unapita salama na kufika salama na shughuli zinafanyika salama. Ni katika barabara hii ya Obama, majumba haya ya mabalozi ambao wanawakilisha nchi zao na viongozi wengine wa serikali na watu binafsi pengine wenye uwezo wakati ama wajuu wa kiuchumi, ndio maeneo hawa. Kama kawaida, mitaa kama hii inakuwa na utulivu wa hali ya juu. Pembezoni ni fukwe za bahari, bahari ya Hindi hiyo, karibu na fukwe hizo za Coco Beach, na tunaelekea katika maeneo ya town ama mjini Posta, katika kanisa la Azania, ambapo viongozi wengi huwa wanaswali pale. Niliambiwa hata baadhi ya ambao wameshatangulia mbele za haki wakina Bernard Membe, hata hayati rais wa awamu ya tatu Mkapa vile vile, pamoja na kuwa alikuwa anasali pale St Joseph, lakini vile vile kule mjini walikuwa wanasali. Kwa hiyo viongozi wengi huwa wanaswali katika kanisa ile ama wanasali katika kanisa lile la Azania Front KKKT. Naambiwa timu kule kina Esero Mafuru tayari wameshajipanga kwa ajili ya kupokea matangazo haya na kuendeleza na shughuli hii ya matangazo moja kwa moja, ambapo TBC ilikuwa nawe kuanzia siku ya kwanza taarifa za msiba huu wa kitaifa, hayati Edward Lowassa ambaye alikuwa kiongozi kwa ngazi mbalimbali na hatimaye katika ngazi kuu kabisa ya uongozi waziri mkuu. Lakini kama tunafahamu historia inaonyesha alijiuzuru. Tunaweza kumuita vile vile waziri mkuu mstaafu kama inavyofahamika ama inajulikana ilivyozoeleka kwa jamii. Leo anaenda kufanyiwa ibada ya mwisho na ni siku ya mwisho kwa jiji hili la Dar es Salaam ama mkoa huu wa Dar es Salaam kabla pale hajaelekea nyumbani katika mkoa wa Arusha. Na kama jana tulivyoangalia, tulivyosikia taarifa kwa mkuu wa mkoa